Mgogoro wa ardhi wa wakazi waishio katika kata ya Wazo Nyakasangwe kwenye maeneo ya Nakalekwa na Kazaroho wilayani Kinondoni, Dar es Salaam dhidi ya watu wanaodaiwa walikuwa wakimiliki mashamba kwenye eneo hilo umechukua sura mpya baada ya wakazi hao wapatao 3554 kudai hawana imani na mkuu wa wilaya ya Kinondoni namna anavyotatua mgogoro huo. David Ramadhani ametuandalia taarifa yenyewe.
Wakizungumza kwenye mkutano wa hadhara walipokutana kujadili mgogoro huo uliodumu kwa zaidi ya miaka 20, wananchi hao wameshangazwa na walichodai kuelezwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni juu ya azma yake ya kuunda tume kuchunguza mgogoro huo badala ya kuendelea na jitihada zilizokuwa zimeanzishwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo awali Bwana Paul Makonda ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa wakazi wa eneo hilo linalodaiwa kuwa na ukubwa wa eka 517 waliojenga makazi ya kudumu wanaomba waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Bwana William Lukuvi kuingilia kati kutatua mgogoro huo baina yao na watu wanaodai walikuwa wamiliki wa mashamba katika eneo la Nakalekwa na Kazaroho.
Haya natamka kwa uchungu kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 12 ilikuwa tufanye mkutano mkubwa halmashauri manispaa ya Kinondoni kwa ajili ya kuingia hatua ya pili ya kuja kupima na kuweka beacon ili mwananchi aweze kuhalalishiwa ardhi yake. Lakini kikao kile kilivunjwa pasipokuwa na sababu za msingi.
Wakati swala linakwenda mwisho linakwisha, viongozi wenzio ambao wamekwishaanza wametoka nalo jambo walikotokea nalo, wamefikia mahali yeye anatakiwa amalize kwanza, ndo anarudi nyuma anaunda tume kwa ajili ya kuchunguza.
Leo anatokea kiongozi wa wilaya anapuuza, anadharau mikakati iliyofanyika. Hatuwezi kuvumilia.
Mkuu wa wilaya tulianza kutokuwa na imani naye baada ya kwanza kushindwa kufika maeneo haya kuja kuona nini kinachoendelea.
Namuomba mheshimiwa na viongozi wake waliangalie kwa kina ili waweze kuja kutusaidia sisi na watoto wetu.
Alipoongea kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Bwana Ali Hapi ameiambia Channel 10 kuwa hatua ya uhakiki ilikuwa ifanyike kwenye eneo lenye mgogoro pekee, lakini wenye mashamba walitaka lipimwe eneo lote ili kuwatambua wakazi wavamizi na waliokuwa wakazi wa eneo hilo, ambapo zoezi hilo limeshindwa kuendelea kutokana na kukosekana rasilimali watu ya kutekeleza upimaji huo na kukanusha madai ya wananchi hao kuwa ameunda tume kwa ajili ya uchunguzi tena.
Hatua iliyokuwa imefikiwa kwa sababu pale kuna mgogoro, kuna watu wanaitwa wakazi na wamiliki wa mashamba. So, mwanzo ilikuwa ni kwamba kuna wavamizi na wamiliki, baadaye wakakubaliana kwamba wale waliokuwa wanaitwa wavamizi wasiitwe wavamizi, waitwe wakazi. Kukawa na kazi ya kufanya utambuzi, nani yuko wapi. Hiyo ndio hatua iliyokuwa imefikiwa, sio hatua ya leseni ya makazi.
Mtazamaji, ni eneo hili ambalo wananchi hawa wameelezea kuwa na wasiwasi kufanya maendelezo yoyote kwa kuhofia kwamba ipo siku wanaweza kuvunjiwa kama ilivyotokea mwaka 2012. Nikiripoti kutoka eneo hili la Wazo katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, David Ramadhan, Channel 10.